Tuko hapa katika maonyesho ya kilimo yaliyoandaliwa na Chuo Kikuu cha Aga Khan, tukiwa ni mojawapo ya washiriki pamoja na taasisi zingine mbalimbali. Sisi tumekuja kushiriki kama TPHPA au Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu, ili na sisi tujitangaze shughuli zetu ambazo tunazifanya kama mamlaka kwa wakulima na taasisi zingine ziweze kutufahamu. Kwa hiyo tumekuja kushiriki kwa kuonyesha shughuli zetu mbalimbali ambazo tunafanya kama mamlaka. Kwa hiyo tumejipanga, kuna kitengo cha outbreak, tuna watu wa phyto, kuna watu wa gene bank, kuna watu wa pesticide na kitengo cha herbarium. Kwa hiyo ni namna tu ya kujitangaza kwa taasisi zingine na wakulima waweze kujua shughuli zetu. Kwa mfano outbreak, sisi kama tunahusika na udhibiti wa visumbufu mbalimbali ambavyo vinamsumbua mkulima kama udhibiti wa kwelea kwelea, nzige wekundu, panya na viwavi jeshi vamizi na wale wa kawaida. Kitengo cha phytosanitary pia wao wameshiriki kuonyesha kwamba shughuli zao hasa ni kutoa vyeti vya usafi vya mimea ambavyo vinaingia na kutoka nje ya nchi na permit ambazo zinamruhusu mkulima kuweza kufanya biashara nje ya nchi. Na herbarium pale ni tunaonyesha namna ambavyo tunaweza kutumia mimea mbalimbali kwa ajili ya kazi za kilimo kama sumu mbadala. Badala ya kutumia sumu za kemikali, tunaweza tukatumia sumu za mimea na shughuli zingine kama matibabu. Na kitengo cha Gene Bank wao ni uhifadhi wa mbegu za asili ili tusipoteze kizazi cha mbegu zetu za asili katika nchi. Kwa sababu wengi wanauliza nikitaka hiki nafanyaje? Kwa hiyo tunawaambia kabisa, kwa mfano kwenye upande wa outbreak ni tumewajulisha kwamba ni wanawasiliana na maafisa ugani wao, maafisa ugani watakwenda halmashauri, watatoa taarifa, halmashauri itaandikia mamlaka na mamlaka itawajibika kwa nafasi yake.
Kiukweli tumeona maonesho yenu, maonesho ni mazuri. Tunashukuru sana TPHPA, lakini pia tunahamasisha wale wengine ambao hawajafika waweze kufika katika matukio kama haya ya kuonesha maonesho ya kilimo. Ni mengi sana tutajifunza, ni mengi sana mno, na teknolojia ni nyingi sana ambazo tunaendelea kujifunza kutokana na maonesho yetu. Na faida nyingine ni kwa wakulima. Wakulima wataona mambo mengi, wataona namna ya kuzalisha mbegu pia, wataona namna ya kuandaa mashamba yao kwa njia ya kisasa.
Katika maonyesho haya mimi nimeona ni platformu nzuri ya wakulima kujifunza, hususan msimu huu wa kilimo ambapo wakulima kama wangekuja kwa wingi wangepata teknolojia mbalimbali zinazoonyeshwa hapa wakaenda kuzitumia kwenye uzalishaji msimu huu wa kilimo. Kwa hiyo mambo ni mengi yaliyoonyeshwa. Kwa upande wa mamlaka tumekuja na maelezo ya uzalishaji kwa ujumla, lakini hususan kwa kitengo cha afya ya mimea na usafi wa mimea, tulikuwa tunaelekeza wakulima hasa wale ambao wako interested kufanya biashara kati ya Tanzania na nchi zingine ya mazao ya kilimo, namna bora ya kuandaa biashara zao kuanzia uzalishaji mpaka wanaposafirisha mazao yao.
Yes, asante. Kumbuka basi muda sio mrefu tunaenda kwenye michezo ya bahati nasibu.
Na kama ni mtu anataka afanye biashara ya kutoa mazao nje ya nchi kuingiza Tanzania, tumeweza kuwaeleza kwa ufasaha kabisa ni hatua gani wazichukue ili wanapofikisha mzigo wao sokoni uweze kupokelewa kirahisi na wasipate hasara.
Kama ndo unafika, kumbuka kujiandikisha. Kama ndo unafika basi kumbuka kujiandikisha.